Listen, Mungu anaweza kuwa niali anakusubiria, lakini wewe unazubaa hapa hapa. Uongeze urefu wako, uongeze dimension yako ili ukutaa.
Hey, hey. Hey, hey. Ah! Shararabayanta. Seketebe. Eh.
Hata hujanielewa.
Ah! Si kanisa.
Hawajanielewa.
Amen.
Hawajanielewa. Wewe unaanza kuelewa, wewe unaanza kuelewa. Weka kwa mkono, unaweka, weka huko. Wekea humo ndani huko. Wewe umeingia kwa chumba ya ndani. Haleluya. Kuna watu wengine kwa maisha usipokutana nao hauende sehemu.
Hawendi.
Sikia, udongo sio udongo wa Mungu.
Ehe.
Mbingu ni Mungu, mbingu ya Mungu.
Ndio.
Udongo ni udongo ya mwanadamu.
Aha.
Hauyakutana na mwanadamu, hauyakutana na opportunity.
Ehe. Ndio.
Hauyakutana na mwanadamu, hauyakutana na restoration.
Ehe. Hey! Ripayanta.
Hii dunia unahitaji mtu wa kukugusa mkono, kukupeleka sehemu.
Aha. Ndio.
Hata kama Mungu alisema atakuinua, hata kuinua kwa ndoto, hata kutumia watu.
Ah ah. Ndio.
Hata kutumia watu. Wengine walikutana na wale watu lakini mumeshinda kuwapokea, mumeshinda kukaa nao, mumefunga mlango. Si Biblia inasema katikati ya watu mnaowapokea, wengi katikati yenu wanapokea wa malaika.
Ehe.
Kuna watu wengine wanatembea kama wewe lakini sio kama wewe.
Eh.
Kuna watu wengine wana sura lubaya kama lwakako, lakini sio watu wabaya. Kuna watu wengine ni wafupi kukuzidi wewe, lakini ndani yao wanabeba urefu wako.
Ndio. Hey! Repayanda. Si. Si.
Sema amen nikwambie.
Amen.
Biblia inasema Samuel anakutana na Saulo.
Aha. Eh.
Akamwambia unataka kufanya nini? Anasema kondoo ya baba yangu imepotea.
Ndio.
Anasema kondoo yako ya baba yako. Amesema ya baba yangu.
Eh.
Anasema rudia tena, yako ya baba yako. Anasema ya baba yangu. Anasema achia baba yako kilichokuwa cha kwake.
Ndio.
Cha kwake kimerudi kwake.
Ehe.
Hapa ni wewe na mimi tukutane.
Hallelujah. Reba.
Walipokutana anamwambia kilichokuleta hapa sio kondoo.
Ehe. Ndio. Sio kondoo.
Kilichokuleta hapa kuna upako ya kuinuka kwako.
Eh. Eh. Hallelujah.
Kuna mafuta ya kuinuka kwako.
Ndio. Hallelujah. Na hiyo ndio imekuleta hapa.
Hiyo ndio imetuleta hapa.
Hiyo ndio imekuleta hapa.
Connection ndio imekuleta hapa.
Ndio.
Mafuta ndio inakuleta hapa.
Maunganiko ndio imekuleta hapa.
Maunganiko inakuleta hapa.
Woo!
Opportunity inakuleta hapa.
Hey!
Restoration inakuleta hapa.
Sheke mayanda.
Biblia inasema Samuel akamwambia Saulo, ukiondoke hapa huku nakoenda utafika sehemu pana makaburi ya Rachel.
Ndio. Aha. Eh. Eh. Ndio.
Hiyo fasi pana makaburi ya Rachel.
Ehe.
Kwa hii barabara hiyo.
Ndio.
Ukienda kushoto unaingia.
Ehe.
Ukitaka kukula kona utaona pana makaburi pale.
Unakula. Ndio.
Hiyo makaburi ukisoma utaona wanaandika Rachel.
Eh.
Pembeni ya kaburi ya Rachel kuna kaburi ya nani?
Eh.
Ya Yakobo. Ukifika pale usipite, simama pale.
Eh.
Tulia pale.
Ehe.
Subiri kidogo, utakutana na watu watatu.
Watatu. Oh, pararabashika. Jesus.
Utakutana na watu watatu.
Hey.
Utakutana na watu watatu.
Aha.
Wale watu watakuwa wakipanda wakielekea hekaluni kwa Bwana, wakielekea kwa presence ya Mungu. Mazingira ya connection inaweza kukufanya nabii hata kama hukupewa kibali cha kuwa nabii. Haujua sema unaweza kutoka kwa maisha, unaweza kutoka kwa familia, hakuna mtu alitiwa kwa pastor, lakini kwa sababu huku connect kwa nafsi, unapewa uwezo na unakuwa minister na unapakwa mafuta na unakuwa pastor mkubwa kupitia nini? Connection. Wewe uko connect na nani? Uko connect na watu ambao kazi yao ni kukuletea kelele na kukunyonya mafuta. Mkora Mkristo, mtapeli Mkristo, watu wanakauka kuliko wapande, wanakushusha shusha tu. Nimekamua hiyo mlango, nimeifunga hiyo mlango. Kuanzia leo hiyo mlango ifunge. Nimekufungulia mlango ya divine connection. Mungu akupe watu wazuri.
Weka tena mkono. Weka tena huko nyuma kabisa kwa mlango, weka tena. Nimeona wamalaika wawili pembeni yako. Who is Anna? Who is Anna? Who is Anna? Anna yuko wapi? Kimbia. Njoo sasa na wewe, mulete na huyu. La siple de porega. Oh my God. Simama pale. Kwa tumbo yako. Nimeona wamalaika wawili wamesimama pembeni yako. Wananiambia sema utazala mtoto na huyo mtoto atatulia, ingawa mishale ilikuwa imeshawekwa juu. Walikuwa wameshaweka mishale. Walikuwa wameshaweka mishale. Vita ya kizazi ilikuwa ishasimama. Kwanza ndoa yako shida, kuzaa. Oh my God.